Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa na weekend yako imeisha fresh kabisa. Nikukaribisha basi kwa mara nyingine ndani ya siku nyingine, ikiwa ni siku ya 5 ya mwezi wa 10 ama siku ya 5 tangu mwezi wa 10 uanze, ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwezi na Jumatatu tulivu kabisa, kila mmoja I can see ipo katika pilika pilika zake za kuhakikisha anapata chochote kitu kwa namna ya kujipatia riziki ya kujikimu yeye na familia yake ama yeye katika maisha yake kwa ujumla. Anyway, kama unaisikia sauti hii basi jua kwamba hata hujachelewa. Niko hapa kwa ajili ya kukujuza mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na vitu ambavyo vinaendelea katika jamii yetu inayotuzunguka, lakini special kwa master wetu na vitu vingine kama hivyo. Nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video utakutana alama ya kengele, hapo ndipo utaweza mwenyewe kujipatia habari kadha wa kadha endapo tu utasubscribe na kutani on hiyo notification bell. Right now niko na story kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan. Bana, Zarina Hassan amejibu yale maswali waliokuwa wanajiuliza watu wengi kwamba ni kwa nini hajamuishi baba wa watoto wake birthday yake. Ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 siku ya Ijumaa. Tunafahamu kwamba ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, ama ilikuwa ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa ikiwa ametimiza miaka 31. Kwa hiyo sasa hivi Diamond is official ana miaka 31. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee kabisa na tukaona Instagram wengi sana, ni kulikuwa kumependeza na kumejaa mawishes mengi sana kwenda kwa Diamond, lakini na kwa wote pia mama star wote ambao walikuwa wanakumbukia siku yao kuzaliwa siku ile. Lakini pia hata tukaona mtoto wake na Diamond ambaye ni Nasib naye pia alikuwa ana celebrate birthday yake kwa siku ile akiwa anatimiza mwaka mmoja, lakini baba mtu akiwa anatimiza miaka 31. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana. Sasa watu wengi sana walikuwa wanaangalia, je, mababy mamas wake Diamond Platnumz, maex zake watasema nini katika siku hii ya baba wa watoto wao, ama baba, yes, baba wa watoto wao, I can say that, kwa sababu unaona kabisa Diamond ana maex wengi na karibia maex ya asilimia kubwa maex alioacha amewaacha na watoto. Kwa hiyo katika siku kama hii, kama baba anatakiwa naye pia akumbukwe kwa mchango wake, kwamba kumuishi na vitu vingine kama hivyo, kama yeye anavyokumbukaga baby mamazi wake na maex wake katika siku za wanawake duniani. Unaona, katika siku kama hizo huwa anasherehekea pamoja nao na anawawishi kabisa na watagi. Sasa tulitegemea kuona labda na wao wangeweza kufanya kitu kwa Diamond kama ni heshima ya wao kuitwa mama, lakini imekuwa ni kitu tofauti. Watu wengi sana kajiuliza na maswali. Sasa kama unavyojua Zari the Boss Lady huwa hapendagi kukaa kimya na hawezagi kabisa. Amepata kutuambia sababu za yeye kwa nini hajamuishi birthday huyu Diamond, na kama amemuishi, je, amemuishi kwa staili gani? Kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatamani waone, na tunajua kabisa Zari ni mtu wa show off, kwamba kitu kikifanyika hawezi akakinyamazia, lazima akiupload, lazima akionyeshe kwa mitandao ya kijamii ili kila mtu ajue kitu ambacho kimefanyika. Na ndio maana watu walivyoona kimya wakajua moja kwa moja Zari hakuweza kumuishi baby baba wake, I can say that, yani hakuweza kumuishi baba wa watoto wake, unaona, na vitu vingine kama hivyo. Kumbe bana alimuishi ila kwa staili nyingine ambayo sisi hatuijui, na ametudhihirishia hilo. Sasa ukitaka kujua Zari amezungumza nini kuhusiana na birthday ya Diamond Platnumz, na je amemuishi kwa namna ipi hiyo ambayo sisi hatukujua na tukaweka mafikirio yetu kwamba hakuzungumza chochote ama hakufanya chochote kwenye birthday ya watoto wake ambaye ni Tiffah na Nillan, basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua kitu gani ambacho kimetokea na imekuwaje kwaje mpaka Zari ameongea vitu hivyo, na je ameongea maneno gani. Kana mimi mwanzo mwisho, lakini pia naendelea kukusisitiza kusubscribe channel hii na pia endelea kwenye support yako kwetu kwa kulike na kushare pia, kwa sababu mambo mazuri yanapatikana hapa hapa endapo kiendelea kutufuatilia mara kwa mara. Well, sasa you can see kwamba hata Diamond Platnumz pia alifanyiwa surprise kubwa sana na mama yake kuhusiana na siku ya birthday yake. Lakini pia hii issue ya Zari kutomuishi Diamond Platnumz yani ilizua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini wengine wakasema bora hata ulivyokuwa hujamuishi kwa sababu hata wewe pia hakuweza kukuishi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, ndio vile vile watu wakawa wanasema ina maana Diamond amewezaje kukaa kimya kwenye birthday ya Zari? Lakini sio Diamond tu, hata familia nzima ya Diamond wamewezaje kukaa kimya kwenye birthday ya Zari, wakati tunaona kabisa kwamba kulikuwa na ule mmoja alikuwa anapostiana sana. Kwa hiyo kitu kama hiki kisingeweza kutokea watu kwa mafikirio yao. Kwa hiyo watu walivyoona Diamond I mean Zari hakufanya hivi kwa Diamond, watu wakaona kama Diamond amelipiza kisasi. I mean kama Zari amelipiza kisasi kwa Diamond kwa kuwa yeye birthday yake ilikuwa tarehe 23, alafu hatukuona post yoyote kwa Diamond kuelekea kwake Zari katika namna ya kumuishi birthday yake, ila tuliona tu kwa Mkoshamte, tukaona pia kwa Queen Darleen na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna shabiki, kuna picha fulani ambayo ameiposti Zari the Boss siku za hivi karibuni. Sasa kuna shabiki mmoja akamuuliza Zarina Hassan, akamuuliza Zari, akamwambia hii hujamuishi baby, akasema hii hujamuishi baby father kweli? Yani hajamuuliza, ila ni katika hali ya kushangaa, yani anamwambia hivi ni kweli haujaweza hata kumuishi baby father kweli kweli kabisa, hujaweza kumuishi baba wa watoto wako birthday? Zari akamjibu bana, akamwambia hivi tumepigiana simu, kwani lazima ni post to please you? Akapale kama akamsonya sijui ni kitu gani hiki. Nikaona replies karibia 80 na kwenye hiyo comment ama replies ya Zari kwa huyo mtu aliye comment na kumwambia kwamba yani ametoa povu lake kwamba design fulani kama imemkera kwa Zari kunyamaza kimya kuto kumuishi baby father wake siku ya birthday yake. Kwa hiyo akaamua kumwambia hivyo, na Zari akamjibu akamwambia he, kwani lazima ni posti, tumepigiana simu aisee. Na hisi limemshuka kwa sababu hakutegemea kama angeweza kujibiwa. Unajua mashabiki wengi sana huwa wana comment waone kwamba je, huyu tulimcommentia atatake reaction gani, na ndio maana unaona comment nyingine sometimes zinaboa sana kiasi cha kwamba mtu hawezi hata, yani mtu anafikiria hata kama kujibu atajibu kwa engo gani, lakini Zari akaona kabisa kwamba ngoja nisimnyamazie, kwa sababu alikuwa anahisi watu wengi pia wanahitaji majibu ya hili swali kwamba imekuwaje hujamjibu. Kumbe bana Zari wamepigiana simu huko na hatuwezi kujua kama wamepigiana simu kwa njia ipi. Je, WhatsApp call, je voice call au nini video call ama ni vipi? Hatuwezi kujua. Na katika namna ya kumpigia simu tukaona Zari pia amefanya birthday yake tarehe 25. Kama birthday party tarehe 25 alifanya. Sasa kama kuna haya mawasiliano baina ya Zari na Diamond, hivi unahisi kwamba Diamond haja pop up chochote au hajafanya chochote katika kufanikisha birthday ya Zari kweli? Kama Zari hapa anatuthibitishia kwamba wamepigiana simu na wamewishiana. Hawezi kujua, labda hata surprise Zari amepata zawadi yake ya birthday kutoka kwa baby father wake ama baby baba wake. Unaona eh? Kwa hiyo haya yote hatuwezi kuyajua, ila hapa Zari alichojaribu kutuambia ni kwamba wamepigiana simu na sio lazima aposti. So you can see kwamba maisha siku hizi yamebadilika. Zari zile show amepunguza kwa sababu sio hali ya kawaida kabisa, na ndio maana wengi sana waliingiwa na maswali kwamba imekuwaje, kwa sababu kama ingefanyika tungepata kuona Zari asingeweza kunyamaza kimya. Kunyamaza kimya inadhihirisha kwamba hawajaweza kuishiana, yani Diamond hajafanya chochote kwenye birthday ya Zari na wala Zari hajafanya chochote. Lakini hapa inatuthibitishia kwamba Zari wamepigiana simu kwa namna ya kutakiana heri ya birthday katika birthday ya Zari, kwa sababu ilianza Zari afu ikaja ya Diamond. Kwa hiyo kama Zari alipigiwa simu na Diamond, huenda hata Zari pia alimpigia simu Diamond katika kumuishi birthday yake. Sasa ngoja nikupitishie kwenye reply za comment watu walivyo comment kwenye hilo jibu la Zarina Hassan. Kuna huyu mmoja, wengi sana wamefurahishwa na jibu la Zari kwa huyu jamaa. Huyu mmoja akacheka akamwambia Zari nice one. Mwingine akasema Zari, kwani we alikuishi na wewe kaa kimya. Nijaribu kumwambia kama Diamond hakukuishi na wewe na maana gani ya kumuishi, kaa kimya. Mwingine akamwambia huyu sasa ambaye amemuuliza Zari kwa nini hujamposti baby baba wako kweli, akamtagi pale, anafahamika kwa jina la Mrisho Brown, akamwambia yeye alimposti Zari kwani? Unaona, kwa hiyo kuna wengine ambao waliridhika kwa vile Zari kutomuishi ama kutomposti I mean Diamond kwenye birthday yake, kwa sababu hata Diamond hakufanya hivyo kwa Zari, na iliyoanza ni birthday ya nani? Ni birthday ya Zari. Kuna mwingine akasema jibu morua kabisa Mama T. Mwingine akasema akamtagi pale Zari akamwambia well said. Mwingine akamwambia kweli kabisa sio lazima kuposti. Mwingine akamwambia alimpigia simu akamuishi kama huna habari. Mwingine akasema hapo chacha. Kuna comment nyingine anasema ila ungewafunga midomo wa bongo. Love you Mama T. Zari akasema yani huwa anamaanisha kwamba ungeposti ili kuwafunga midomo wa bongo. Mwingine akasema ila wabongo wanoko kweli. Kwa hiyo comment nyingi, kuna wewe anasema jibu maridhawa kabisa Zarina Hassan. Mwingine akasema umempasha vizuri na kupendaga moyo. Kwa hiyo wengi sana wamefurahishwa na hili jibu. Na light kama Zari angekaa kimya, kingeendelea kuaminika kile kile kwamba Zari Diamond hakufanya chochote katika birthday ya baby mama wake, lakini pia hata Zari hakufanya chochote katika birthday ya baby dada yake, baby daddy wake. Kumbe bana wamepostiana huko inaelekea, I mean not kupostiana, wamewishiana kupitia call. Sasa hiyo ndo sijajua ni namna gani vipi ilikuwa, yani ilikuwa kuwa. Nahisi kama ingeonyeshwa hiyo watu wengi sana wangepata la kulizungumzia, ila kupitia hili alilojibu Zari nahisi kila mmoja amepata picha halisi.
Kwamba hawa watu wana mawasiliano ya karibu sana na wana ukaribu zaidi zaidi. Kama Zari amekimaanisha kile alichokisema na kina ukweli ndani yake kwamba Diamond amemuishi, na hamwezi tu kumuishi kwa maneno, huenda kuna kitu amekifanya katika kufanikisha birthday yake Zarina Hassan kama baby mama wake, kama ni mtu ambaye anamrespect sana katika kumpa heshima ya kuitwa baba kwa watoto wake, kwa mtoto yani kwa kuitwa baba kwa mara ya kwanza, you can see. Kwa hiyo issue ndio iko hivyo. Sijui mtazamo wako ni upi, na wewe ambaye ulikuwa unafikiria kwamba Zari hakuweza kumpost kumuishi Diamond wala Diamond hakuweza kumuishi, yani walishindwa kuishiana. Kwa majibu ya Zari, mtazamo wako ni yapi? Uta drop comment yako hapo, nasi tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.